Hapa tukiwasilisha ujumbe maalum kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Burundi General Major Evariste Ndayishimiye, na ujumbe huo tukiuleta kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Kama vile mnavyojua, uhusiano kati ya Burundi na Tanzania ni uhusiano wa muda mrefu sana, na sisi Burundi, Mheshimiwa Rais ameshafika kiwango cha kuona kama kwa muda mrefu tulikuwa tunafanya mahusiano sana sana kwa mambo ya siasa, kwa mambo ya diplomasia, lakini kwa muda huu ni vizuri tuvuke kidogo, tuingie kwa uhusiano kwa mambo ya uchumi. Kuna miradi mbalimbali Burundi na Jamhuri ya Tanzania tunapashwa fanya pamoja, na kwa hiyo miradi tumekuja ili tuone namna tunaweza tekeleza miradi hiyo na Burundi ifanyikiwe na Jamhuri ya Tanzania ifanyikiwe. Asante.
Kubwa zaidi ni kuangalia jinsi gani ya kuweza kuimarisha uhusiano wetu, mashirikiano yetu, hasa katika upande wa miundombinu. Na kama mtakumbuka kwamba katika ziara ya Mheshimiwa Rais Ndayishimiye nchini mwaka jana, kubwa zaidi waliloongelea ni jinsi ya kuweza kuimarisha na kusaidia Burundi kupata miundombinu ikiwemo ile, kama mnakumbuka, ile bandari kavu ya Kwala Ruvu ambayo itasaidia katika usafirishaji. Kwa hiyo leo ilikuwa naangalia jinsi gani ya kuweza kwa pamoja kuweza kuwa na mkakati wa kuweza katika kuanza ujenzi wa reli ya SGR. Kwa hiyo lakini wameongelea na mengine kuona kwamba jinsi gani tutaendelea katika ushirikiano katika upande wa madini na maeneo mengine ya ushirikiano, lakini zaidi pia tunajua Burundi na Tanzania ni wanachama ambao wako mstari wa mbele katika kuimarisha ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo ilikuwa na ujumbe huo kuona jinsi kuimarisha uhusiano, maushirikiano wetu kwenda kwa pamoja katika masuala mbalimbali ya mtangamano wa Afrika Mashariki.